Basi ninamkaribisha yule anayetuongoza kuitia yale makundi afanye zoezi hilo mara moja. Naomba utumie mahali pale, na naomba wale ambao watakaoongea basi wawe washakaa maeneo ya kuelekea kule, ili basi kusiwe na mchanganyiko kidogo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia na kamati nzima ya maandalizi ya mazishi pamoja na waombolezaji wenzangu kuwashukuru Baba Paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph pamoja na mapadri wenzako ulioshirikiana nao kwa ajili ya adhimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kumwombea kijana wetu marehemu Benjamin Sydney James Ikongo. Tunachoweza kufanya sisi kama walei basi ni waombe walei wenzangu, tuwaombee mapadri wetu, Mwenyezi Mungu awabariki katika utume wao. Baada ya kusema hayo, tunayo makundi, kusema ukweli ni mengi, lakini basi nimuombe mwajiri kwa niaba ya NSSF, tunaye mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii, tafadhali Bwana Mshomba, naomba ufike hapa. Wakati anakuja basi nawaomba masista wa Abudio Dodoma nao wasogee jirani, wanaume toka Singida nao wasogee jirani. Akimaliza wanaume wa Singida nitasoma wengine. Karibu Bwana Mshomba.
Baba paroko hapa, waheshimiwa mapadri wote ambao mko mbele yetu hapa, waheshimiwa waombolezaji wenzangu wote, wana NSSF wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Basi kwa niaba ya bodi yetu ya wadhamini ambayo ndio haswa inaendesha mfuko wa NSSF, lakini pia kwa niaba ya watumishi wenzangu wote, naomba kwa moyo wa dhati kabisa niendelee kuwapa pole sana familia ya Bwana na Bibi James Ikongo. Lakini kwa kutambua kwamba Benjamin alikuwa ni sehemu ya NSSF, sehemu ya familia ya NSSF, napenda pia nitumie muda huu kuwapa pole sana wenzangu wote wa NSSF, na hasa katika namna ambapo msiba huu umetufika kwa ghafla, kwa kweli hatukutegemea. Na ukiacha changamoto ambazo familia imezisema kuhusu Benjamin, ninachoweza kusema tu kuhusu mtumishi mwenzetu huyu ni kwamba alipopata muda ya kufanya kazi, kwa kweli alifanya kazi, na wenzake hasa katika ofisi ya Kibaha ni mashuhuda wa hilo. Na kwa jinsi hiyo tutamkumbuka sana kwa uchapakazi wake huo, lakini pia tutamkumbuka kwa jinsi ambavyo alitamani sana kuipaisha mno NSSF katika muda wake aliotumikia NSSF, na kama ambavyo mmesikia alitumikia NSSF akiwa katika ofisi ya Kibaha tangu alipoajiriwa mwaka 2015. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tutamkumbuka ni kwa jinsi ambavyo alichapa kazi na jinsi ambavyo alipenda NSSF iendelee mbele, na wenzake wa Kibaha na sisi wa NSSF kwa ujumla tutamkumbuka pia kwa mambo hayo. Kitu ambacho kimetufariji sana sisi hapa vile vile ni kwa jinsi ambavyo tumehudhuria kwa wingi hapa, wako wa NSSF wengi, lakini pia kilichotufariji sana ni viongozi wetu wa dini mmefika kwa wingi, na sisi pamoja na kujifunza somo kubwa hapa, lakini pengine hata baada ya kutoka hapa kumaliza maziko haya, basi hilo halitatutoka mioyoni mwetu. Na basi tunazidi kuwaomba waheshimiwa viongozi wetu wa dini, muendelee kuwa na familia hii, muendelee kuwa na sisi katika kipindi ambacho tunampeleka sasa mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Naomba niishie hapo kwa kuwashukuruni nyote, na niwashukuru sana wenzangu wa NSSF kwa jinsi ambavyo tumeshiriki katika msiba huu. Tuna taratibu zetu za ushiriki na tumefanya hivyo tangu tukio hili lilipotokea tarehe 10, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho. Mwisho nimalizie kwa kuwaombea sana familia ya James katika msiba huu mzito. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunatoa pole kwa familia ya Ikongo pamoja na wote ambao tumefikwa na majonzi haya ya kuondokewa na kijana wetu Benjamin. Familia ya Ikongo ni rafiki wa shirika letu tangu tulipofika hapa Dar es Salaam kufungua nyumba. Ni familia ya kwanza ambayo ilikuwa karibu nasi kutupokea. Pia kwa namna ya pekee ni familia ambayo iko karibu nasi. Sisi tuko Dodoma, tuna kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo ni kama familia ambayo imeendelea kutusapoti, familia ambayo ni wafadhili kwa kituo hicho cha watoto yatima. Na pia Mama Ikongo ni katibu wa bodi ya kijiji cha Matumaini. Kwa hiyo kwa niaba ya wanabodi wote wanawakilisha salamu zao za pole katika familia hiyo, na pia kwa niaba ya masista wote tunawasilisha salamu zetu za pole. Na pia Mama Ikongo yupo katika chama cha damu kama mlivyosikia, ni mwanautume wa shirika la masista wa Budo Damu ya Kristo. Mwanautume mwenzao hapa amewasilisha pole hiyo kwa niaba ya wengine wote. Raha ya milele uwape Bwana, apumzike kwa amani.
Wanaume wa Singida tafadhali. Bodi ya kijiji cha Matumaini ndio tayari. Metro Life, Metro Meticulous Insurance watafuatia baada ya wanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapa pole wafiwa wote, lakini tunamshukuru Mungu mpaka kufikia wakati huu kwamba amani inatawala. Sina mengi zaidi ya yote, ni kuendelea kuomba Mungu atufariji katika kipindi hichi kigumu. Sisi ni Witogwa Group. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Mwankenja, anatoka Mbeya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mabatini jijini Mbeya, kama mnavyojua Margaret Ikonko ni mwenyeji wa Mbeya, anatoka ukoo wa Mwakabungu Mabatini Mbeya. Hivyo Mheshimiwa Diwani yuko pamoja nawe dada Mage, anakupa pole sana. Lakini pia nimeleta salamu zingine kutoka kwaya ya vijana wa zamani. Hawa ni kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Mabatini. Nao pia wanakupa pole sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Amani Boma, ninawakilisha makampuni ya Metro Life na Metro Insurance ambayo Mama Ikongo ni board member wetu. Tunataka tutoe pole nyingi sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki ambao mmekutwa na msiba huu. Tunaombea faraja ya kweli ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi kama wanadamu tunaweza tukatoa faraja lakini ya muda mfupi, lakini Mungu wa kweli atawashika na kuwapitisha katika hili. Nimalizie kwa salamu kutoka kwenye makampuni yetu na wafanyakazi wote wa Metro Life na Meticulous Insurance, na tuna rambirambi zetu ambazo tutawakilisha moja kwa moja kwenye familia. Mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Mungu abariki sana.
Tunawakaribisha maujaji wa Roma mwaka 2015 tafadhali. Alafu vijana wa zamani Moravian mjiandae, mwe jirani.
Tumsifu Yesu Kristu. Nimesimama hapa kwa niaba ya wahujaji wa Roma ambao tulikwenda mwaka 2015. Tulikuwa na familia ya Ikongo, yani James na Margaret, tulikuwa pamoja nao. Na tangu tumerudi kikundi chetu kimeendelea kuwa pamoja. Tunawapa pole sana katika msiba huu, na tunazo taratibu zetu, tutaitembelea familia na kuwasilisha. Mungu aendelee kuwatia nguvu, na tunamwombea mtoto wetu Benjamin, Mungu ampokee mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba au vijana wa zamani kama wapo, basi nimkaribishe diwani wa Mabatini toka Mbeya. Tayari. Naomba nimkaribishe jumuiya ya Mtakatifu Michael, jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli, na mwisho itakuwa ni shule ya sekondari St. Joseph Cathedral High School.
Tumsifu Yesu Kristu, taifa la Mungu. Nimesimama kwa niaba ya jumuiya ya Mtakatifu Mikael Malaika Mkuu, ambapo marehemu alikuwa akishiriki ibada za jumuiya ndogo ndogo. Sisi kama wanajumuiya wenzie tulipokea kwa mshtuko na majonzi mengi taarifa za kutwaliwa kwake. Kwa kweli imekuwa huzuni kubwa kwetu, lakini nina imani huzuni yetu haiwezi kuzidi huzuni na majonzi ambayo familia yake inapitia. Basi nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi kwa familia, lakini kwa namna ya pekee kuombea kwa Mungu faraja, imani na utulivu wanapoendelea kutafakari maisha ya kijana wao mpendwa. Tutamkumbuka Benjamin kwa mambo mengi, ikiwemo ushiriki wake mzuri katika ibada za jumuiya ndogo ndogo na hasa tafakari zake nzuri za masomo. Kama jumuiya tuna rambirambi zetu ambazo tutazikabidhi kwa familia hapo baadaye. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa niaba ya bodi ya shule ya St. Joseph ambayo Mama Ikongo ni mwenyekiti wetu. Bodi imepokea kwa mshtuko taarifa hii, lakini ni mapenzi ya Mungu. Tunapenda kuiambia familia tuko pamoja, na pindi baada ya msiba bodi itatembelea familia na ukabidhi rambirambi zao. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani Benjamin. Asanteni sana.
Sasa naomba nimkaribishe msemaji wa familia kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Ikongo na familia ya Mwakabungu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya katika familia yetu, kwa zawadi ya kijana wetu, mpendo wetu na mtoto wetu Benjamin James Mabara Ikongo, kwa zawadi ya miaka 33. Lakini kipekee sana tunapenda kuwashukuru ndugu zetu. Tunaanza na paroko msaidizi, mapadri wote walioko mahali hapa, watawa, waamini, kwaya, jumuiya na kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, wamisionari wa shirika la damu azizi ya Yesu na watawa waabuduo damu azizi ya Yesu, watawa wadada wadogo wa Dar es Salaam, Mkurugenzi mkuu wa NSSF, wafanyakazi wa NSSF makao makuu na Kibaha Pwani. Shukrani kwa madaktari wote wa Muhimbili. Shukrani kwa uongozi wa NIC, Vodacom, NMB, WCF, St. Joseph Cathedral High School, CDTF, taasisi za bima mbalimbali, Gymkhana Club, British Legion, bima kijiji chetu, Continental ya Kenya. Shukrani kwa majirani wa Kitega Uchumi, Tabata, Mbezi Beach, Kinondoni Shamba. Shukrani kwa marafiki wa marehemu na marafiki wa familia. Pia kuna shukrani kwa ndugu na jamaa waliosafiri kutoka Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma, Mbeya, Botswana na pia walioungana nasi kutoka Kenya, Australia, Marekani, Belgium, Uingereza na Nigeria. Shukrani kwa uongozi wa mtaa na kata ya Kivukoni. Shukrani kwa wahudumu wa makaburi ya Kinondoni. Itoshe tu kusema kwamba tunatambua ushiriki wenu na msaada wenu wote mlioko hapa. Hatuwezi kuwataja wote kwa majina. Bwana aendelee kuwabariki sana. Neno la Mungu linasema upendano wa ndugu na udumu. Nyie ni ndugu zetu, tumeunganishwa na Yesu Kristo, tukawa familia moja kubwa sana ya Mungu. Kwa niaba ya familia tunasema kwamba asanteni sana. Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Raha ya milele umpe e Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunashukuru kwa zoezi hilo kwenda vizuri, na sasa tunaingia katika kusali sala ya buriani, sala ya mwisho, na baada ya hapo basi tutafanya heshima za mwisho, na tunaomba katika hili wale ambao tumeshafanya heshima za mwisho nyumbani, basi tuanze kutangulia makaburini kule Kinondoni. Hapa wabaki tu wale ambao hatujafanya heshima za mwisho, ili basi kupunguza na ule msongamano wa magari. Basi ni vizuri tukaanza kuondoka taratibu kuelekea makaburi ya Kinondoni, na huko wengine tukiwa tunamalizia kufanya heshima zetu. Namkaribishe Padri Chesco Msaga atuongoze kwa zoezi hilo, na namna ya kutoa heshima za mwisho hapa basi tutaelekezwa vizuri na baba paroko wetu wa kanisa kuu Padri Dennis Wigira.